Hello my good people, mambo vipi? Mko poa? Hey, kumekucha sasa, ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku ya nne. No death. No death till now, no death jamani. Wako salama salimini, wanakuwa wanakula vizuri, mambo yanaenda sawa kabisa jamani.
Hapa wamevimbiwa hapa, wameshiba.
Ninawashukuru sana kwa sapoti yenu, na watu wanasema ni keep up updating them. So ninaendelea kuwa update, mambo yanaenda vizuri. Kuna mtu ameniuliza huo moto unawekea mpaka lini? Moto wewe mwenyewe unaangalia hali ya hewa, angalia wewe mwenyewe hali ya hewa inasomakaje. Kama baridi, wewe unasikia baridi, basi na wao watakuwa wanasikia baridi. Kwa hiyo wewe ndio utaangalia. Mimi naweka moto asubuhi na jioni, mchana jua kali siweki moto, kunakuwa tuna kajoto fulani hivi kakishua hivi, lakini jioni usiwashike, usiwashike, usiwashike. Usiwashike. Hao hutaki kuwashika hawa. Maroki bwana.
Naona huu kama kajinyea sijui.
Watakuwa wamedondosheana tu hapo. Hapo washikwe hapa. Niko na mama yangu hapa sasa, anataka ashike amtoe sijui kitu gani kifaranga, ambia usiwashike. Unaona bwana? Nimeona mamichanga hapo, mnaingia na viatu. Unaona unapokanyaga hapa chini uchafu.
Baraka aliingia katoka huko kumwagia, kaingia na mchanga. Unamwambia ananiambia sitachafua, naambia sasa unaye mguu. Ah, bado sijamaliza kazi. Ndio nitaingia.
Fagieni. Mkorofi huyo.
Mkorofi mwanao.
Mkorofi. Mwite hapa aje afagie hapa. Nafagie mwenyewe. Toa hiyo sufuria hapo pia. Mnaingiaje na ndala humu sasa? Nataka kuniulia vifaranga wangu. Are you serious? Ni nini hiyo? Ni nini hiyo?
Ice cream.
Weke pale mezani. Pale nje. As I have said kwamba wanaendelea vizuri sana, wanaenjoy maisha, wanatabasamu, wanashiba, wanafurahi. Jamani, nasikitika tu kidogo, vishingo nimepata wachache kwenye hii timu. Yaani kwenye hii timu bwana, vishingo nimepata wachache sana. Jamani, vishingo wana sifa zao. Vishingo wanakuwa wakubwa, wanakuwa na makilo, wakianza kutaga wanataga vizuri mno. Vishingo wa Sasso wanataga vizuri mno. Kwa kweli ni wazuri na wanaaminika, na nyama zao zinakuwa nene, wananenepa sana wakubwa, ila ndo wakorofi. Ukishafikisha miezi miwili uanze kuwapa DCP, kwa sababu vishingo ni wakali kuliko kuku wote unaowajua. Wasipopata DCP wanawaumiza sana wenzao, wanawavuta hadi utumbo. Wanawavuta hadi utumbo, wanawatoa nje. Yaani vishingo huwa ni wakali kwa tabia. Kwa hiyo ukishafikisha Sasso wako miezi miwili, tafadhali anza kuwapa DCP kwa kila maji. Wewe kwa nini unaingia na ndala humu ndani? Na jana nikuzuia.
Sijaingia ndani.
Umeingia na nini?
Miguu.
Miguu ilikuwa ina nini? Kwa hiyo ukatoka huko peku ukaingia humu ndani.
Ilikuwa nimechelewa kidogo.
Mimi sipendi hayo mambo. Unataka uniulie vifaranga? Don't even answer me. Stop that. Kuja kufanya usafi humu. Sasa miguu michafu afu unaingia nayo humu, unategemea nini? Unataka kuniulia vifaranga? Usiniletee mazoea wewe. Kuja kufanya usafi humu. Mtu unapotaka kuingia humu ndani, hakikisha miguu yako iko smart.
Sio mipumba hii.
Pamoja na pumba. Si unaona michanga haya? Wewe umetoka bustanini huko unakuja kuingia humu. Unataka nini wewe? Sitacheka na huo ujinga hata kidogo. Kuja kufanya usafi hapa haraka sana. So kama ambavyo nimesema, ukiwa yani wewe usijali hizi kelele za watoto. Ukiwa na timu nyumbani vitu kama hivyo vipo tu. Kwa hiyo wewe sikiliza ambacho unaona kinakusaidia. Kisichokusaidia wewe kausha. Unaanza wapi sasa? Fagia kila kitu huko. Yaani ufagie kila kitu huko. Wewe unatoka huko, umetoka pekupeku bustanini unakuja moja kwa moja humu. Weka pale juu, weka pale juu. Fagia vizuri sana, yani sitaki nikikanyaga hivi nisikie kitu kwenye unyayo. Sitaki kusikia kama nakanyaga mchanga au nini.
Ukifika hapa joto.
Ukiingia hapo unaona kuna joto eh?
Yeah, ila ukitoka unaona baridi.
Ukitoka nje unaona kuna hali ya tofauti. Ndani kuna kajoto humu. Si unaona wako wanachangamka tu wanafurahi. Nilikuwa nasema kwamba wale wanaofuga Sasso, broiler, kienyeji, unapofikisha miezi miwili vifaranga wako akishafika miezi miwili anza kuwapa DCP. DCP ni madini ya calcium. Inawaongezea madini ya calcium.
Kwa nini miezi miwili? Miezi miwili kwa sababu before, kabla wamekuwa wakitumia chakula cha kiwandani, na chakula cha kiwandani tunajua kina asilimia fulani ya calcium, ingawa sio kubwa vile. Kwa hiyo unapoanza kuwalisha chakula chako cha kuchanganya, pale ndipo ambapo unatakiwa uanze na DCP. DCP unawapa wakati wote, masaa yote, ili watakapokuwa wasidonoane, subiri, wasidonoane, wasiumizane, lakini wasikudonoe hata wewe. Wanaweza kudonoa hata wewe kama hujawapa DCP, kwa sababu kucha zako za vidole vya miguu ni nyeupe, na hawa wana tabia ya kutambua rangi nyeupe na nyekundu. Kwa hiyo wanaweza kukushambulia hata wewe, wanaweza hata kukutoboa kwenye ngozi ya miguu. Mimi mwanangu mmoja alitobolewa ngozi ya mguu, kidonda kilinipeleka kile mpaka wakampeleka kwenye tetanus, kisa kuku. Kwa hiyo DCP ni muhimu sana kwa kuku katika umri huo kuanzia miezi miwili, pale unapoanza tu kuwachanganyia chakula. Weka DCP ya chenga kwenye chakula unapochanganya, alafu chukua DCP ya unga ile uwe unawapa kwenye maji ya kunywa usiku na mchana. Usiwapumzishe kwenye DCP. Kama ndoo ya lita 20 ya maji, unaweza ukawapa vijiko viwili hata vitatu kwenye ndoo ya lita 20 ya maji ili wakolee vizuri, wawe na tabia nzuri. Wananyonyoana mpaka manyoya hawa jamaa, wanakuwa wakali kweli kweli, na hiyo ni tabia mbaya. Wakishaanza kutaga hautaokota yai. Yaani wanakaa wanamwangalia mwenzao anataga, ameegesha hivi anataka kutoa yai, na wenyewe wote wamekaa pale na midomo kwa ajili ya kulidaka yai. Kwa hiyo mnagombania yai humo ndani usipowatreat vizuri. Mwisho wake utavunja wewe mguu na yai umekosa. Kwa hiyo ufuate hiki ninachokuambia. Wakishafika miezi miwili anza na DCP.
Unakanyaga tena mwenzio anakanyaga.
Haina shida. Kwa hiyo kama ambavyo nimesema, leo ni siku ya 4, tunaendelea, tunaenda mpaka kwenye chanjo jamani. Chanjo ya siku ya kwanza, chanjo ya siku ya 7, ya siku ya 14. Tutaenda kote kote huko. Twende taratibu tu. Nataka twende taratibu, wale wageni wa ufugaji, nataka twende taratibu mpaka muelewe. Na mpaka sasa leo siku ya 4 bado tunawapa antibiotic, tunawapa na vitamin. Siku ya 5 kesho tutawapa antibiotic na vitamin. Kesho kutwa hatutawapa vitamini wala antibiotic. Tutawapa maji meupe tu kuandaa kwa ajili ya kesho kutwa inayofuata kwa ajili ya chanjo ya kwanza ambayo ni Newcastle. Sawa jamani? Kwa hivi tunaenda taratibu tu, tunaenda taratibu kwa sababu najua kuna wageni, kuna wanaotaka kuanza ili waweze kuelewa vizuri. Anayesema huu moto hauwezi kutosha, moto huu unatosha. Yaani hata sisi ambao tumeingia humu ndani tumehisi kuna joto humu ndani tofauti na huko nje tulikotoka. Huu moto unatosha. Wewe unaona chumba kikubwa, lakini huu moto unatosha sana. Joto lipo zuri, na ndio maana unaona wako vizuri tu, wanachangamka, hawajikunyati. Ukiona amelala chini ujue amelala amepumzika. Na unaweza ukaona mbawa zinazidi kuongezeka. Unaona vibawa hivi vinazidi kuota. Wako vizuri sana. Kwenye hii rangi nyeusi hii sio weusi pure. Kuna weusi, kuna black color, lakini pia kuna kanga. Utaanza kuwabaini ya hizo rangi zao wakishafunga mwezi wa kwanza, wanaenda mwezi wa pili kule, mwezi wa tatu kule ndio utaanza kugundua hawa ni kanga, hawa ni weusi. Kwa hiyo wanakwenda wakibadilika, wanakwenda wakibadilika. Tunaelewana jamani? Kwa hiyo leo siku yetu ya 4, mchezo ndo kama hivyo. Mungu ni mwaminifu, hakuna no death. No death. Tuko salama bado. Maji ya kunywa ndo wanayamalizia haya. Wakishayamaliza tunatoa vyombo, tunaenda kuosha, tunakuja tunawawekea maji mengine. Mambo ndo kama hivyo bwana. Mimi nawapenda sana. Wewe endelea kusubscribe, kushare, kucomment, kulike, lakini pia uliza maswali pale kama una swali. Mambo mengine yatafuata. Sawa ndugu zanguni. Love you so much.